Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Upendo watazamaji, naombeni dakika chache sana niweze kutoa nasaha kwa haraka haraka sana. Ni mada pana, inahitaji durusi nyingi, lakini napenda nitoe kwa dakika chache kwa sababu watu wengi hawana muda wa kusikiliza darsa ndefu. Dunia sasa hivi inakwenda haraka haraka sana. Ndugu zangu Waislamu, na hususan wazee wangu, ningependa kutoa usia kuhusiana na maswala matatu au manne ambayo yapo katika jamii yetu na yanajitokeza sana, na sisi viongozi wa dini tunayapata sana sana sana. Jambo la kwanza, nataka tufahamu tofauti kati ya misemo hii mitatu: usia, wakfu na mirathi. Niongeze niseme na hiba au atiya. Mambo haya manne. Haya mambo manne yanafanana sana na watu wengi sana wanashindwa kuelewa tofauti yake. Tukianza na swala la hiba au atiya, ni zawadi. Zawadi hii anaweza kuwa mzazi ana watoto wake. Hakatazwi kwa sababu kama anamiliki mali hakatazwi kumpa mtoto wake zawadi. Sasa nimetoa zawadi nampa mtoto wangu huyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukitoa zawadi ukimpa mtoto wako mmoja, basi wape na wengine. Na hii ina ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye mmoja katika masahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimempa binti yangu au kijana wangu atiya zawadi. Akamwambia, je, wengine umewapa? Basi wape kama ulivyompa huyo. Kwa hiyo wazazi, unapokuwa unatoa zawadi kwa mtoto, basi hakikisha kwamba ile zawadi uliompa fulani unawapa wengine sawa sawa, wa kiume na wa kike wanapewa sawa sawa. Hii inaitwa atiya. Atiya au hiba ni mtu kutoa zawadi kumpa mtoto wake au kumpa mtu yoyote, sio lazima awe mtoto wake, kumpa mtu yoyote. Lakini mara nyingi watu huwa wanawapa watoto wao wa karibu vile ambavyo wanavipenda. Kwa hiyo unapotoa kumpa mmoja, wape na wengine. Lakini kama mtoto huyu ameshiriki kwenye kazi, mmeingia labda share, mnafanya biashara pamoja, naye ana share zake, ukampa share yake, hii ni business. Hii hujatoa zawadi, umetoa share yake anastahili. Mimi nakusudia zawadi, mimi namiliki kitu fulani na nina watoto wanne. Napokuja kumpa mmoja, nihakikishe kwamba na wengine nao ninawapa, kwa sababu ya kuchunga nafsi za wale watoto wasije wakahisi kwamba baba anampendelea fulani, hatupendelei sisi, na hii inatengeneza hasad, kama ilivyokuwa katika kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Ndugu walimwonea husda ndugu yao mwingine kwa sababu nini? Alipendwa zaidi na baba yao. Hii inaitwa hiba wa atiya, ni utoaji. Jambo la pili ambalo napenda kulizungumzia kwa haraka haraka ni mirathi. Mirathi, ndugu zangu wazazi, huwa inatolewa, imeitwa mirathi kwa sababu kilichoachwa katika mirathi kinaitwa tarika. Tarika manake ni mali iliyoachwa na mtu. Yaani ili mirathi iweze kugawanywa ni lazima yule mwenye mali awe amekufa, halafu ndio zinakuja zile sheria za Kiislamu za kugawanya mirathi, nani apate nini na kiasi gani. Hii ndio inaitwa mirathi. Lakini sasa hivi katika jamii yetu wazazi wanarithisha watoto. Mtu yuko hai, sasa jamani, mimi kabla sijakufa kutakuwa kuna matatizo hapa kwenye familia, kwa hiyo naanza nagawa mirathi yangu. Fulani atachukua kitu fulani, fulani utachukua kitu fulani, fulani utachukua kitu fulani. Hili kisheria ni kosa, wewe hujakufa shekhe. Kwa hiyo moja katika sharti ya mirathi imekosekana, nayo ni maut, ni kifo cha yule anayerithiwa. Ili mali irithiwe ni wewe ufe. Ukiwa huko hai, ile sio mirathi, kwa sababu bado ni mali yako. Kwa hiyo unaposema naigawa mali yangu nikiwa niko hai, umekiuka masharti ya mirathi. Ile sio mirathi, itakuwa unazungumzia kitu kingine. Sasa wazee wengi labda kwa kutoelewa au kwa kuangalia sheria hizi za zisizokuwa za dini, sheria za dini zinaruhusu mtu kufanya hivyo, lakini sheria ya Kiislamu, moja katika sharti kubwa la mirathi ni mtu kufariki. Na mtu anapofariki, ile mali ina seize, inasimama kuwa ni ya kwake, sio ya kwake tena. Yeye anaitwa marehemu fulani, ile mali ni ya warithi wake. Kwa hiyo anakuwa hana lolote pale, inagaiwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu jinsi ilivyo. Sasa watu wengi wanahisi kwamba kuna mtoto mmoja mkorofi, kuna mmoja atadhulumu wenzake, kuna mmoja sijui vipi, kuna mwingine mimi simpendi sana, kwa hiyo anaanza kugawa sasa hivi mirathi yake kabla hajafariki. Ni kosa kisheria, haikubaliki, na usia wa eneo hata unavyoandikwa unakuwa umekiuka taratibu za Kiislamu. Hii ni jambo la pili ambalo liko katika jamii na huwa linakosewa sana. Jambo la tatu ni jambo la wakfu. Wakfu ni mali anayetoa mtu, mali anayoimiliki, anayetoa mtu kuimilikisha jamii kwa kukabidhisha kwenye taasisi au katika mtu anayemwamini ambaye anakuwa anaitwa mtawali, msimamiaji wa ile mali. Kwa hiyo huyu mtu anapokuwa yuko hai Ndio anatakiwa atoe mali yake, na anaweza akatoa mali yake kadri anavyoweza, sheria imemruhusu, kwa sababu ni miliki yake, yani muda tu hata wadhuru watoto wake au warithi wake. Kwa hiyo anatoa wakati yuko hai, na anapoitoa inahama pale pale kutoka katika umiliki wake inakwenda katika umiliki wa jamii, kwamba hii mali imetolewa wakfu kwa ajili ya yatima, na inahama inakwenda kwa mayatima. Imetolewa wakfu kwa ajili sijui ya msikiti, inahama inakwenda katika ule msikiti. Imetolewa wakfu kwa ajili, inahama kabisa, inatoka kabisa katika fungu analolimiliki yule mtu. Hii ndio inaitwa wakfu. Wakfu, mtu hawezi kusema jamani, mimi nikifa shamba langu lioko sehemu fulani wakfu, kitu fulani kwa fulani wakfu. Hiyo sio wakfu, kwa sababu akifa sio yake tena, anatakiwa atoe wakati anaimiliki ile mali. Kwa hiyo ile akisema vile inaitwa usia. Usia maana yake ndio kipengele cha 4. Usia maana yake mtu anahusia, jamani mimi nikifa na usia hivi, kuna kitu fulani apewe fulani, kitu fulani apewe fulani. Hii katika sheria ya Kiislamu ipo usia, lakini wakfu huwezi kuita usia. Kwa hiyo mtu ambaye amehusia mali zake zitolewe wakfu, akifa zile mali zinaangaliwa. Kama zile mali zimezidi theluthi, ile theluthi inamegwa, inarudi katika warithi. Ile ambayo ni chini ya theluthi na theluthi nyingi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio inapelekwa katika wakfu. Kwa hiyo inachukuliwa kwa hukumu ya usia, haichukuliwi kwa hukumu ya wakfu, itapimwa kwa hukumu hiyo. Kwa hiyo tuelewe vizuri ndugu zangu wazee, ndugu zangu wazazi, kwamba huwezi ukaacha usia wa wakfu. Kama ukizidi theluthi, itabidi ule ulizidi theluthi irudishwe kwa wasia, unless kama warithi watasema sisi tunaona baba yetu alitoa, wacha iendelee tu, tunaridhika pale, itapelekwa yote katika wakfu. Lakini kama kuna mmoja atasema mimi sijaridhika bwana, kwa nini atoe vitu vyote hivyo wakfu wakati sisi tupo? Itapigwa mahesabu, kilichozidi zaidi ya theluthi kitarudishwa katika mali inayorithiwa na wanaostahiki kurithi. Kwa hiyo wakfu inatolewa katika uhai wa mtu, na ni vizuri tutoe wito ndugu zangu, wakfu itoe sasa hivi, kwa sababu ni mali yako, itoe sasa hivi. Una dhamana gani kwamba ukiacha watoto wako watatoa? Itoe ukiwa uko hai. Usitegemee tochi ya mtu akumulikie wakati wewe umekwenda kizani. Chukua tochi yako kabisa, unaingia kaburini unamulika, unayo kabisa, una hakika kabisa ni ya kwako. Sio useme jamani, shikieni tochi, nikiingia kwenye kiza nimurikieni, wakijisahau kumulika utapotea njia. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, toa wakfu yako sasa hivi, usiache usia. Sasa hivi toi hame kabisa, ili watu wanapokuja kurithi waseme kabisa hii ilishaondokaga, hii ilishatoaga, hii ilitoaga, ilobaki ndio ya kwetu. Lakini useme unaacha, itabakizwa usia tu, theluthi tu, na itaingia katika mirathi ile iliyozidi pale. Ya mwisho kabisa ni wasia. Wasia ndio tulizungumzia kwamba mzazi kabla hajafariki anaweza kuandikisha usia wake, na ni vizuri kila Muislamu aandike usia wake, ambaye anazungumzia madeni yake, anayedai, anayedaiwa, kitu fulani nimempa mtu fulani. Hizi ni usia. Na usia ndugu zangu Waislamu, huwezi ukamuhusia anayerithi. Sasa mimi natoa usia wangu, nyumba yangu iliyoko sehemu fulani namwachia mke wangu, mke wako anarithi. Mtoto wangu fulani namwachia shamba, anarithi. Huwezi kumpa usia na kurithi. Usia unakwenda kwa mtu asiorithi kabisa, tofauti kabisa. Usia, anatoa usia kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani, na usia ule usizidi theluthi. Ukizidi theluthi, ile ilozidi na inarudi kwa watu waliokuwa wamerithi. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi vitu vitatu au vinne watu wengi sana wanavichanganya. Mirathi wanaichanganya na vitu vingine, hiba, mtu kutoa zawadi wanaichanganya, usia, mtu kutoa zawadi naye vile vile kwa watu wanachanganya, wanatoa usia kwa watu wenye kurithi na wanatoa zaidi ya pale. Lakini wakfu nayo vile vile wanaingiza katika usia, wakati wakfu sio usia. Kwa hiyo ni muhimu sana wazazi wakalielewa hili mapema na wakajipanga vizuri kwamba hairuhusiwi kugawa mirathi ukiwa hai, huruhusiwi. Mirathi inagawiwa na sheria unapokuwa umefariki. Unaruhusiwa kutoa usia wa mali yako, lakini isizidi theluthi, na wale unaohusia kuhusiana na ile mali wasiwe ni wenye kurithi. Lakini vile vile unaruhusiwa kutoa wakfu wako ukiwa hai. Ukiwa umekufa haisabiki, haitwi ni wakfu, inaitwa kwamba ni wasia, usizidi theluthi. Lakini ukiwa hai unaweza ukatoa wakfu mali hata zaidi ya theluthi, unaruhusiwa. Unaruhusiwa kutoa zawadi ya mali yako kwa watoto wako, lakini ukimpa mmoja uwape na wengine sawa sawa. Haya ni mafunzo ndugu zangu tunatakiwa tuyafahamu, tusije tukakosea katika haki za watu. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.